Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Kisa East, Kakamega County, ambako DCP ama chama cha Rigathi Gachagua kiliweza kushinda nafasi ya eneo bunge la Kisa East. Na siku ya leo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa DCP walikuwa wamejipanga kuelekea kule ili kwenda kusherekea huo ushindi. Lakini watazamaji wangu, ghafla kuna matukio ambayo yametendeka siku ya leo ambapo serikali ilimwekea Rigathi Gachagua vikwazo. Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kusafiri kule Kakamega County ama kule Kisa East akitumia ndege, lakini juhudi zake za kutafuta ndege ambayo ingemsafirisha na kumpeleka kule Kisa East ziligonga mwamba. Rigathi Gachagua alijaribu zaidi ya ndege tatu, na kila ndege ambayo alikuwa anajaribu ama kampuni ya ndege ambayo alikuwa anajaribu kuiomba imsafirishe kule Kakamega, hiyo kampuni ilikuwa inakataa. Wengine wanasema ya kwamba ndege zao ziko under maintenance, wengine wanamwambia kwamba tukijaribu kukusafirisha nayo serikali haitakuwa inatupatia kazi. So watazamaji wangu, ikakuwa ni vigumu kwa Rigathi Gachagua kuelekea kule Kisa East. Yaani watazamaji wangu, Rigathi Gachagua aliwekewa vikwazo kabisa na hakuweza kufika kule Kakamega County. Lakini licha na hivyo vikwazo vyote, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua alifaulu kuzungumza na watu wa Kisa East kupitia kwenye simu. Watazamaji wangu, kuna hizi habari nataka nikusomee kutoka kwa Secretary General wa chama cha DCP ama katibu mkuu wa chama cha DCP Mheshimiwa Cleophas Malala akizungumza siku ya leo akielezea ni nini ambacho kiliweza kutendeka ama Rigathi Gachagua ni changamoto gani ambazo alikumbana nazo katika hii safari yake ya kuelekea kule Kisa East Kakamega County siku ya leo. Habari zinasema ya kwamba Gachagua had paid for the chopper but they went to threaten the company that owns the chopper, saying that government will stop doing business with it. Huo ndio ujumbe ambao watazamaji wangu tunaupata kutoka kwa Cleophas Malala akisema ya kwamba serikali ilienda kutishia zile kampuni ambazo zilikuwa zinapanga kumsafirisha Rigathi Gachagua na kumpeleka kule Kakamega County. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa tena muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa kiongozi wa DCP mwenyewe Rigathi Gachagua akizungumza kupitia kwa simu, kwa sababu ilikuwa ni vigumu yeye kufika kule physically. Sasa ikabidi apige simu ili aongee na watu wa Kisa East kuwapongeza kwa juhudi zao kumchagua mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa DCP. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Watu wangu wa mjambo, muko salama Makuzo? Hi cousins, hi cousins. Asanteni sana, nilitaka nifike hapo nikapata matatizo ya kusafiri, mandege zote nilikuwa nimelipa ikakatazwa, ikarudishia pesa, lakini ni sawa. Mimi nataka nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Okwiri kwa kuchaguliwa kama MCA wa Kisa East, na mimi nataka niambie watu ya Kisa asanteni sana kwa kumchagua huyo kijana, asanteni sana sana sana, asanteni sana. Mimi pia nataka niambie watu ya Kisa East, nimeshukuru sana vile mumekubali kujiunga na chama chetu cha kitaifa, chama cha DCP, chama ambacho ndicho kitalete marekebisho na ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo nataka nikaribishe nyinyi kwa chama cha DCP, na tumeshukuru sana vile mumeungana na sisi wote, wale walishinda huko Kariobangi North, wale walishinda huko Narok, wale walipiga kura huko Magarini, wale walipiga kura huko Purko. Pongezi sana watu ya Kisa East. Mimi nashukuru sana, nataka tutembee pamoja na huyu kiongozi wenu Cleo Malala. Huyo kijana ndio tegemeo la taifa la Kenya. Ni kijana ambaye ako na maono na ako na future, na mimi naomba watu ya Kakamega mumshikilie, mtamshikilia. Huyu Cleo Malala ni kijana chipukizi, na mimi nitatembea na yeye, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi Huyo kijana mkinipea, akirudi Kakamega atarudi na heshima kubwa, akiwa mtu mkubwa katika serikali ambaye ijao. Na kwa hivyo mimi naomba chini ya Cleophas Malala, watu ya Western Kenya, Kakamega, Vihiga, Busia, aongoze nyinyi, muingie kwa chama cha DCP, tutafute serikali pamoja, tufukuze huyu Kasongo aende nyumbani kwa sababu ameharibu Kenya. Kasongo aende nyumbani asiende? Aende asiende? Huko Khwisero mnasemaje? Huko mnasemaje? Mnasema ni one term. Huyu Kasongo lazima tumfukuze kwa sababu ameharibu masomo. Kuanzia Januari hii shule za secondary watu wataanza kulipa. Shule ya primary ameharibu, mambo ya matibabu ameharibu, watoto wetu ameua, vijana amesema wapigwe risasi kwa mguu. Kwa hivyo lazima sisi zote ndio turekebishe Kenya, irudi pahali Mwai Kibaki alituachia Kenya. Lazima tushikane pamoja. Na mimi naomba watu ya Western Province, watu ya Ingo, vile Mwai Kibaki walishikana na kijana wa Maro wakaunda serikali, naomba watu ya Western tushikane na watu ya Mlima, tutafute serikali pamoja na itapatikana. Na mimi nataka niseme vile Agwambo alikuwa amesema ya kwamba uongozi wenu utatoka huko kwa ziwa. Mmejaribu mara mingi haijafanyika. Mimi ni maoni yangu na ninaamini uongozi ya jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima. Kwa hivyo mimi naomba mshikane na watu ya mlima, tutafute serikali pamoja. Tutafanya hivyo watu wetu. Mimi mwaka ujao nitapanga safari nikuje huko Kisa East, nifike huko tuonane macho kwa macho, nikuje niseme asante, nilitaka kufika lakini nyumbani. Mimi kuna maneno nikapanga panga na huyo Kilio, kwa sababu ningekuja mimi nifanye nyinyi, mimi mwenyewe nimeshindwa kufika, lakini iko namna hii namna hii ambaye nitapanga panga. Msikuwe na wasiwasi, tutachungana vizuri na tutakaa vile natakikana. Kwa hivyo Mheshimiwa Okwiri, fanyia
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli Rigathi Gachagua hakufaulu kufika kule Kisa East, na ameweza kudhibitisha hizi habari mwenyewe akisema ya kwamba aliwekewa vikwazo na kwa hivyo muda ukaenda na ikakuwa ni vigumu yeye kupanga kuelekea kule Kisa East. Lakini licha na hizo changamoto zote, Rigathi Gachagua bado atapanga safari ya kuelekea kule Kakamega County tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Pale Kisa East ni eneo ambalo sasa hivi linajulikana kama eneo la DCP. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi changamoto ama vikwazo ambavyo vimeanza kuwekewa Rigathi Gachagua kabla ya mwaka wa 2027. Mbona serikali iko na hofu na Rigathi Gachagua? Mbona imeanza kumvuruga tena? Unajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana na mambo kama haya wakati amekuwa akienda pale ground. Saa zingine unaona goons wanamvamia mpaka kanisani, akiwa kwenye sherehe zake za kanisani, akiwa kwenye mazishi, akiwa kwenye hafla zake za kisiasa. Yaani Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ndio anaonekana kuwa tishio na kikwazo kwa huu utawala wa William Samoei Ruto, na bado haijabainika mbona serikali ikaamua kumkataza Rigathi Gachagua asisafiri kule Kakamega County siku ya leo, kwa sababu hata serikali ikifanya hivyo haimaanishi kwamba eti wale wananchi watabadilisha mioyo yao na kuacha kusupport DCP ama kumsupport Rigathi Gachagua. Bado wao ni wafuasi wa DCP, na kwa hivyo hata serikali ifanye vipi, sioni kana kwamba inaweza kubadili mipango ya watu wa Kisa East kuendelea kusupport DCP kuanzia sasa hivi na hata kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.